Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Matumaini yangu kwamba uko poa kabisa, kama ilivyo ada ya kwamba muda ni mchache, mambo ni mengi. Hapa ni Nahodha Media, afu mimi ni Doni Professor. Leo nimedondoka viunga fulani vya Kisonge hapa nikiwa na mrembo moja kati ya warembo ambao ukiweka list ya warembo hapa visiwani Zanzibar basi lazima ukutane na jina lake katika ile listi. So tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na career yake katika tasnia hii ya mziki, then tutapata kufahamu yeye ni nani na anataka nini na anafanya nini katika ile game la mziki. So wewe usiondoke tu, nikusihi tu ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia, lakini pia kushare video hii maeneo mbalimbali ili kuweza kupata mwendelezo wa vipindi pendwa kabisa kutokea hapa Nahodha Media. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa faida ya mtazamaji wa Nahodha Media, nataka kufahamu leo tupo na mrembo gani hapa viunga vya Kisonge?
Sofi Cha.
E bana, amesikia huko. Sofi Chal, wewe ni msanii bila shaka, tunafahamu.
Yeah, mimi
Sasa shabiki yako anataka kufahamu Sofi Chal ilikuwaje akaingia katika mziki namna gani na nini kama vitu kama hivi hapo.
kuingia kwenye tasnia ya muziki nilianza kwenye maigizo. Sasa nilitoa movie yangu nikawa nahitaji kwamba msanii aimbe kutokana na story ya ule movie ile. Sasa nikawa ni shida sana kumpata msanii wa kuimba. Nikajikuta nikasema mimi mwenyewe nina sauti, kwa nini nisiende kuimba? Nikaenda studio, nikajaribu kuimba, kwa uwezo wa Mungu nikaweza. Kwa hiyo toka hapo ndo nikavutiwa zaidi kuingia kule kwenye kuimba.
E bana, umesikia background fulani hivi ya mwanetu Sofi kuingia katika mziki. Sofi, mimi nataka kufahamu, tunafahamu game ya mziki Zanzibar sasa hivi ipo chini na wapo vipaji vinaimba na vinasikika kwa uwezo wao ambao wanaimba. Sasa wewe ilikuwaje labda ukavutiwa na mziki wakati unajua fika kwamba mziki haulipi visiwani?
Mziki haulipi, lakini ukijikaza kwamba ukikaza kwamba ukiamini hii ni kazi, mziki unalipa. Tusijiaminishe kwamba mziki haulipi, haulipi Zanzibar, sijui mpaka bara, hata hapa pia mziki unalipa.
Sasa inasemekana kwamba mziki wa Zanzibar bado uko chini sana na nini na vitu kama hivi hapo. Hili swala unalizungumziaje kama msanii visiwani Zanzibar?
Mimi naizungumzia kwamba tukijikaza, tunaamini pia na sisi tutaanza kulipwa kwa sababu tunaona matokeo.
Mshabiki anatamani kusikia mistari kutokea kwako kama ilivyo ada wasanii wakionana kuna namna gani hivyo wanasalimiana. So mimi nataka umsalimie shabiki yangu kwa mistari mikali kabisa, afu akiangalia ile pindi ajue kwamba leo nipo na msanii kutokea Zanzibar. Hebu tuachie kidogo.
Aliposema subiri, ngoja ngoja itakuwa, nami kwa ujinga wangu nikabweteka. Hata dalili hakuonesha tazingua, ujinga wangu nikabweteka.
Nadhani umeweza ukisikia kipaji kutokea kwa Sofi. Sasa Sofi, mimi nataka kuzungumzia tunafahamu kama nilivyokuambia awali mziki Zanzibar bado upo chini. Unahisi sababu gani hasa ambayo inasababisha mziki kuwa chini mpaka sasa?
Sababu ni sisi wenyewe wasanii, kwa sababu hatujiamini na kazi tunayoifanya.
Sasa tufanyeje ili hapo ili tuweze kujiamini na mziki uweze kusikika visiwani Zanzibar?
Inabidi sisi wenyewe tukaze buti ili mziki uweze kutulipa.
Okay, tunazungumzia upande wako Sofi. We mziki unauzungumziaje kiupande wako kama Sofi, mziki wewe kwake upoje, yani kwamba unamlipa ama ni changamoto?
Mimi kama mimi naamini mziki unanilipa kwa sababu nishaanza kuona matunda. Kiasi Mungu anasaidia. Kwa hiyo naamini mziki unalipa.
Hivi tangia uanze mziki Sofi, ni mafanikio gani ambayo umeweza kuyaona ukaona ukahisi kwamba katika hii game lazima nikomae na siwezi kutoka kwa sababu kweli mziki unalipa?
Umenitoa kwenye hatua fulani hivi niliyokuwepo mpaka sasa hivi. Umeniweka kwenye lebo fulani hivi.
Hivi mpaka sasa umeachia ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi nina ngoma 6.
Na katika hizo ngoma sita, ngoma gani ambayo unaipenda na ni ngoma gani ambayo imekupa mafanikio kwa kiasi fulani mpaka ukajikuta kwamba sasa Sofi ni Sofi?
Kuna ngoma 2 ambazo naamini ndo zimenitoa kwenye lebo niliyokuwepo kuniweka kwenye lebo ya juu.
Unaweza ukatuambia ni ngoma gani na nini?
Nampenda na Shobo.
Eh bana, nampenda na Shobo. Hizo ngoma zinasumbua sana. So Sofi, mimi nataka kufahamu, Tunafahamu Zanzibar wasanii wa kike ni wachache sana, ndio. Sasa tunataka kufahamu kwa upande wa Sofi, yeye analichezaje ile game kuhakikisha kwamba wale wasanii wengine wachache wa kike ambao ye wapo, yeye anawaweka chini.
Yeah, naamini watakaa, maana nimejipanga.
Sasa msanii gani ambaye ukiwekwa naye pale kwenye benchi afu unakuta bana pale Sofi lazima mkalishe mtu hivi, unahisi msanii gani utamkalisha?
Siwezi kumtaja kwa jina.
Sofi, tuzungumzie kwa upande wa show Zanzibar. Tumeona show nyingi zinazofanyika ni show za matamasha ya kiserikali na vitu kama hivi hapo, lakini hatujaona show ya msanii kama msanii ikijitegemea afu akajaza uwanja. Hii unahisi wewe unalizungumziaje? Kwanza tugande hapo kwenye show.
Kwenye show ya kujitegemea nahisi ni wasanii tunakuwa na uoga kufanya kitu. Unajua ukiamua kwamba mimi kama mimi naweza nikaandaa show na nikapiga na itanilipa, tunaweza kufanya hiyo kitu, lakini tunaogopa kwamba naweza nikagaramika alafu mwisho wa siku isirudi.
Inasemekana kwamba wasanii wa Zanzibar hamsapotiani kwa namna gani, kwa namna moja ama nyingine. Yaani kwanza wasanii wa Zanzibar mnadharau baadhi yenu, alafu hamsapotiani. Ili swala lina ukweli gani ndani yake na unahisi ni kwa sababu gani?
Hili swala kweli sio kwamba wanaongea tulipo, kwa sababu kila msanii anajiona yeye ndo yeye, anavimba yani. Hatuna ule ushirikiano wa karibu.
Sasa unahisi ni kwa sababu gani wasanii wanakuwa na dharau?
Kusema kweli siwezi nikajua ni kwa nini, ni kujikuta tu kila mtu alivyo yani. Maana huwezi ukamsemea mtu kwa nini anavimba, kwa nini yuko hivi. Basi tu.
Tukija kwako Sofi, mimi nataka kufahamu kuna changamoto fulani ambazo zinajitokeza wakati unapotaka kutengeneza project ama unapotaka kutoa ngoma, labda ilishawahi kukutokea hii hapa changamoto, nasema umeenda labda kwa producer fulani, alafu producer anakuambia ili ufanye kazi basi, ili nikufanyie kazi basi nawe ufanye kazi namna gani, vipi, kuna vitu fulani hivi eh?
Ndio, hiyo ipo, ni shy, lakini baada ya kuona hayuko serious kikazi akaingiza mambo yake, nikaona huyu hanifai, nikaachana naye.
Kwa hiyo unahisi kwamba kwa nini usingefanya? Kwa sababu ungefanya kuna kishu fulani hapo ingekuendesha namna gani vipi? Kwa hiyo issue ukaiescape vipi?
Siwezi kutumia mwili wangu ili nifike level fulani.
Na unawaambia nini wasanii ambao wapo tayari kuweza kutumia mwili wao kwa sababu tu kuweza kufikia mafanikio namna kama hivyo, wanalaghaiwa na maproducer sometime na vitu kama hivi hapo?
Mi nawashauri wasifanye hivyo vitu, kwa sababu sio kwamba mpaka upitie njia ile ndo utoboe. Ni wewe mwenyewe kujiaminisha kwa mashabiki kwamba wewe unafanya kazi na hiyo kazi kweli wanaiamini ni kazi. Kwa hiyo nawashauri wasifanye hivyo.
Na unahisi maproducer kwa sababu gani wanafanya hivi, au kwa sababu urembo unasumbua?
Sio urembo, sema tu sijui ni tamani seme, yani hata sielewi kwa nini wanakuwa hivyo.
Sema Sofi mrembo sio poa.
Kwa kawaida.
Hivi unahisi msanii gani ambaye anakufikia kwa urembo visiwani Zanzibar?
Tali.
Zari.
Tali, Tali.
Okay, Tali anakuweka kwenye urembo, si ndio?
Tali ananikalisha.
Kwa nini sasa hujiamini?
Sio kwamba sijiamini, namuelewa sana yule.
Okay, sawa, labda tunataka kufahamu katika ngoma zako sita ambazo umefanya na tumeona sasa hivi upo kimya kidogo, ni una mpango gani katika huu mwaka 2024?
Mpaka sasa hivi najipanga kuachia ngoma 2 mwezi wa 6 huu.
Labda ni msanii gani ambaye ungependa kufanya naye kazi? Mimi nataka kote kote, yani kwenye upande wa kike, wa kiume, tufahamu Sofi bana ana mpango wa kufanya kazi na msanii fulani afu akaachia ngoma ikasumbua hapa tani.
Upande wa kike naamini nikifanya ngoma na Tali itaiti.
Tari tu, unamwangalia Tari.
Tali kwa sababu namuelewa sana, anajituma.
Vizuri. Sasa Sofi, mimi nataka turudie sasa kuzungumzia mziki visiwani Zanzibar, kwa sababu na sisi tunatamani leo na kesho kutwa tuweze kutajika katika ngazi kama hizo, kwa sababu leo tunaona South inatajika kwenye sekta ya mziki, si ndio? Tunaangalia wenzetu Bongo wanafanikiwa kwa namna moja ama nyingine kupitia hii sekta ya mziki. Sasa wewe unahisi ni sehemu gani ambayo iboreshwe visiwani Zanzibar au iwekwe sawa ili kuhakikisha kwamba wasanii visiwani Zanzibar na wao wanasogea, vipaji vinainuka na sisi tunatajika kama ambavyo Nigeria, South na nini wanatajika?
Mi naamini kwanza sisi wasanii kama sisi tusapotiane, tuache kule kuvimbiana.
Moja hilo, tukifanya vile kuna lebo fulani tutafika, na uongozi, Baraza la Sanaa lijaribu kutuangalia, liweke bajeti ajili ya msanii.
Unahisi hicho kitu kikitendeka mziki utakuwa unasogea, si ndio?
Naamini mziki utafika mbali sana.
Lakini sasa wasanii hamsapotiani, mnadharauliana na vitu kama hivi hapo. Mimi nataka ukazia hapa, tufanyeje?
Ndio maana nikasema wasanii wenyewe tuwe na ushirikiano. Tena nawaomba wasanii kama wataniona, tuwe na ushirikiano. Unajua umoja ni nguvu.
Okay, mimi nataka kufahamu kitu kimoja kutokea kwako. Labda kuna msanii ambaye ame promote show yake labda na vitu kama hivyo, lakini anataka Sophie akaperform katika show yake. Hivi katika upande wa mtonyo, huyo msanii anatakiwa aweje yani? Lakini kuna kiwango maalum ambacho umekiweka Sophie kama Sophie kuhakikisha kwamba ili niingie kwenye show yako lazima kuna mtonyo fulani uachie hapo chini.
Bado ina maana akinitafuta tutaongea, tutayapanga, hakuna kitu kinachoharibika.
Kwenye upande wa kolabo, labda msanii anatamani kufanya na wewe kolabo na vitu kama hivyo.
Pia akinifuata Sophie, mimi nataka uingie kwenye ngoma yangu, tutaongea pia. Tukielewana kazi tutafanya.
Bwana, kuna kitu kimoja mimi nimesahau Sophie kukuuliza. Inasemekana kwamba usanii ni uhuni, hususan kwa nyinyi dada zetu wa kike na vitu kama hivi hapo ndio mnasukumiwa zaidi, kwa sababu mwanamke anajiingizaje kwenye mziki, uhuni na vitu kama hivi hapo. Hata sisi wanaume tunaambiwa hivyo, lakini nyinyi kama wewe kama mwanamke, ili swala unapolisikia unalihendo vipi yani?
Mimi nakataa, usanii sio uhuni, ni huruka ya mtu. Anaweza kawa sio msanii lakini akawa anafanya mambo kama yale. Usanii sio uhuni.
Na support ikoje kwa Sophie, labda kwa washikaji nyumbani, wazee na nini, wakati tunaanza kuingia kwenye mziki support ilikuwaje?
Sapoti kubwa sana.
Na wanakuaminia?
Ndio, kwa sababu nilipotaka kuingia kule nilimshirikisha mama, kwa sababu mimi na mzazi mmoja. Babangu kashatangulia mbele zake.
Sasa ni changamoto gani kubwa ambayo mnakutana nayo katika kazi zaidi, hususan kwenye upande wenu wasanii wa kike?
Changamoto sana ndo kama ile ukikutana na producer ambaye hajitambui, haelewi kwamba huyu ukaja kufanya kazi, ndo changamoto kubwa sana na ndo inayowakatisha tamaa wasanii wa kike.
Alafu issue kwa nini maproducer peke yao? Hakuna msanii labda anakufuata na nini? Sophie nataka tufanye kitu fulani na nini, vitu kama hivi hapa je kutokea?
Mi bado haijawahi kunitokezea hiyo.
Unapofanya ngoma labda ni video ngapi mmeweza kuachia sasa hivi? Na wakati wa kufanya ngoma kuna issue fulani director anakuambia labda uvae nguo fulani na nini, vitu kama hivi hapo, hiyo inakuwaje?
Na mpaka sasa hivi nimeachia ngoma 4 video. Na hiyo ya kusema kwamba kuvaa nguo fupi, navaa kwa sababu ile ni kazi. Siangalii kwamba labda haya mavazi nikivaa sijui nitaonekana vipi. Mi navaa kulingana na director mwenyewe alivyonielekeza kwamba vaa hii, nitavaa.
Bwana, hii ni Nahodha Media, mimi ni Doni Professor, tulikuwa naye Sophie, tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na mziki kutokea hapa visiwani Zanzibar. Ametuambia mengi ambayo amekuwa nayo na vitu ambavyo vinamsumbua kama msanii, hususan kwa upande wa maproducer. Mwache bwana hizo pigo, kwa sababu sio poa yani kama mtu unamhitaji unafanyaje?
Mbona unamfuata pembeni, sio umfuate kwa vile kaja kwako kufanya kazi ndio mwambie kitu hicho.
Bwana, fursa hii hapo sasa, mfuate pembeni before ya kazi. Sasa Sophie, mimi nataka uniambie wakati naelekea tamati kuweza kufunga pindi langu ile hapa. Narudia tena pale pale, nataka uniambie haswa ni kitu gani haswa ili kifanyike tuweze kuinua mziki wetu wa Zanzibar.
Viongozi tu watuangalie, wasapoti hii kazi ya muziki.
Viongozi watuangalie, wa support na kazi zetu, si ndio? Ndio unahisi mziki utainuka?
Utainuka tena, utafika mbali kwa sababu Zanzibar kuna wasanii wanaimba.
Sasa Sophie, washabiki wako wategemee nini? Mashabiki zako wategemee nini kutokea kwa Sophie mwaka huu 2024?
Wategemee video kali, wategemee ngoma kali sana, zipo njiani, mwezi wa 6 naachia.
Bana, tujiandae sasa. Unaachia ngoma, labda kuna mshabiki kupitia Nahodha Media anataka kumfuatilia Sophie, anampataje pataje katika mitandao ya kijamii na vitu kama hivi hapo?
Mitandao yote akiandika Sofi Cha ananipata.
Bana, hiyo ni Sofi Cha, unampata. Kaangalia ngoma kali ambazo ameweza kuziachia pale Sophie.
Cha. Ni moja kati ya warembo ambao wanaimba sana kutokea hapa visiwani Zanzibar. So mimi sitaki niongee sana kwa sababu dondoka pale YouTube then msachi na uweze kushuhudia ngoma zake. Lakini pia bila kusahau, usisahau kudondoka YouTube alafu ukasubscribe channel yako pendwa pale Nahodha Media, ukadondosha like na comment pale, namna gani tuweze kufanya ili mziki wetu uweze kusogea kutokea visiwani Zanzibar, kwa sababu tunaona vipaji vipo na vinafanya poa sana. So mimi hadi kufikia hapa sina la ziada. Tulikuwa naye Sofi Cha kutokea visiwani. Mimi ni Doni Professor.